Wingi wa aina magolikipa mnao wasajili.
Maswali yako yanakuwa marefu sana kwa sababu na mengi ya kuongea, kwa hiyo maswali yanakuwa mafupi mafupi. Kimsingi Ali Salim anastahili kuwa nyota wa mashindano haya wa mashindano kwa ujumla, mashindano kwa ujumla. Yeye ndio turnout ya Simba kwenye mechi zote mbili. Ukiangalia mechi iliyopita, baada ya yeye kudaka mkwaju wa kwanza kabisa wa Aziz Andabwile pale, akatengeneza confidence kwa timu nzima na mashabiki, na hatimaye wengine wakaja wakapata, tukaingia hatua ya finali. Leo anadaka penati tatu, haijawahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania na Afrika Mashariki pamoja na kusini mwa jangwa la Sahara hadi kusini mwa ghuba ya Uajemi, mchezaji kudaka penati tatu haijawahi kutokea kwa mara rekodi kwa mara ya kwanza, na hii inatakiwa iingizwe kwenye maajabu saba ya dunia, mchezaji kudaka penati tatu, Ali Salim. Na sio amedaka kwamba ikipigwa anaruka tu kama mwewe inamgonga na hawajapaisha. Yani Ali Salim alikuwa anaziona namna ambavyo zinapigwa, anadaka na anaificha kabisa, anaikumbatia. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Ali Salim ameimprove sana, na hii tunampongeza mno golikipa wetu, kocha wetu ama golikipa Daniel Cadena kutoka Hispania. Amemboresha mno Ali Salim. Ukitazama trend ya Ali Salim, mechi yake ya mwisho ya penati penati ilikuwa pale Morocco Casablanca kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ali Salim aliruhusu magoli katika penati zote. Mechi ya pili ya penati penati akadaka penati moja. Mechi yake ya tatu ya penati penati Ali Salim anadaka penati tatu. Nini inakujia kwenye akili? Ali Salim ana improve day to day. Kama tutacheza mechi nyingine ya penati penati, maana yake ni kwamba Ali Salim atadaka penati zote tano. Ali Salim ameimprove pakubwa sana, na sisi kama Simba tunajivunia kumlea kijana mpaka pale ambako amefikia, na tunawapongeza benchi la ufundi na wachezaji wetu. Kusema kweli mapambano yalikuwa makubwa sana. Yanga na wenyewe sio mbovu ya kihivyo, na wenyewe wana kaugumu ugumu wao kidogo, lakini tulifahamu ya kwamba tutamla tu, iwe kwa mbilimbi iwe kwa chumvi, tutamla tu.
Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko. Watu walikuwa wanakuja
Na mimi niliwaambia Che Malone Fondoh, labda tujifunge jamani. Yule Che Malone Fondoh sio mtu wa kawaida, ni hatari kweli kweli, ni mashine ambayo inachukua, inazima, inaondoka na mali. Ndani ya 18 anafanya balaa kubwa, yani anaunguza kibanda ndani ya 18 alafu anakizima mwenyewe kwa fire extinguisher. Yule Che Malone kusema kweli ni moto wa kutia. Simba tumelamba dume kweli kweli kwa Che Malone Fondoh. Lakini hata wachezaji wengine bado wanaingia taratibu kwenye mfumo. Baada ya muda mfupi, mimi niwaambie tu wana Simba, tutakuwa tunaangalia mechi huku tunashangilia tu muda. Yani goli halijafungwa Simba tunashangilia tu.
Nilifanya mahojiano na Ally Kamwe na alisema kwamba wanajiandaa kurudi Dar es Salaam na parade nyingine. Labda unaweza kumshauri nini, kwa sababu nyinyi ndio wenye ngao bwana.
Sasa wewe ndo ungemuuliza baada ya kukosa ngao unarudiji? Lakini mimi ningependa kuwashauri nafasi ya tatu na nafasi ya pili waongeondoka Tanga usiku huu huu. Hakuna sababu ya kulala Tanga. Tanga tunalala Simba Sports peke yetu. Ehe, unalala Tanga, unalala Tanga una raha gani? Ehe, ni bora ukaondoka usiku huu, watu wamelala. Barabarani watu hawaoni. Kwa hiyo anatangulia nafasi ya pili mbele, nyuma nafasi ya tatu, alafu na ndugu yao mwingine nafasi ya nne, wanaondoka. Ndio parade lao ile, wanaitafuta msata wapi hiyo? Alafu mnyama tutaondoka kesho asubuhi mchana kwa dunia nzima imeamka, watu watuone na ngao yetu ya hisani.
Nafasi ya tatu alikuwa anakutamani toka kitambo bwana.
Yule hawezi kucheza na mimi kwa sababu mimi nacheza nacheza fainali. Yeye hana uwezo wa kucheza fainali. Kwa hiyo yeye kunitamani mimi ataishia kunawa tu. Akitaka kucheza na Simba number 1 ajitahidi aje acheze fainali. Akitaka kucheza na Simba aje acheze na mimi kwenye Super League. Akitaka kucheza na Simba aje kucheza na mimi kwenye ligi mabingwa Afrika. Kote huko hayupo. Kwa yeye amsubiri Singida. Leo ni mwendo wa kulewa ndugu zanguni, na niwakaribishe wanangu wote. Lama, mbona una raha kaka?
Umeumia?
Alafu leo kuuliza
Alama
Tupe ratiba kwanza semaji.
Tupe ratiba, tupe ratiba.
Maana unasema uone watu leo unataka uwaone.
Leo hoji sana.
Yani leo kwanza waandishi wote na waalika, tunakwenda kukesha. Gharama zote juu yangu mimi.
Ndio.
Tutakunywa maji ya masafi na maisha mpaka asubuhi.
Naam.
Si ndio bana? Ukilewa unaenda kulala kwa kutumia maji.
Ni maji tu.
Ukiongeza hiyo itakuwa ni bili yako. Lakini tufurahie, haya ni mafanikio makubwa kwa mpira wa Tanzania. Hili sio swala la Simba peke yake. Ni swala la Tanzania nzima. Kwa hiyo tunakwenda kufurahia, tunakwenda kukesha, tutalala asubuhi kwenye magari. Si tutalala kesho.